J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Kama kawaida, tukiwa hapa J&R Mtita TV, ofisi zetu ambazo zinapatikana Kigamboni Mikwambe, tunazungumza soka. Kama kawaida, niko na mshikaji wangu MTILASON na tunaenda kuzungumzia kile ambacho kinachoendelea kuelekea katika michuano ambayo ya msimu wa mwaka 2025-26, na tunazungumzia kwa vilabu vikongwe viwili au vilabu vikubwa kutoka hapa nyumbani Tanzania, Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Tumeona ratiba ya bodi ya ligi tayari imeshatoka ambayo ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na zile break, michuano mingine ambayo itakuwa ikichezwa. Pre-season ndio kitu ambacho kinajieleza maandalizi, nikimaanisha kuelekea msimu wa mwaka 2025-26. Upande wa Young Africans wakiwa Avic Town hivi sasa wamehamia, wakitoka KMC pale wakaenda Rwanda kuna kipindi, sasa wamerudi wako Avic Town wakiendelea kujifua, na tayari wachezaji ambao walitokea pale katika timu ya taifa Taifa Stars tukiona jana katika picha mbalimbali wameshawasili mazoezini. Upande wa Simba Sports Club tayari wamerudi siku ya juzi wakitokea pale nchini Misri, walianzia Ismailia, baada ya hapo wakaenda Cairo. Tunaenda kuangalia pre-season zao. MTILASON, habari za weekend bwana?
Safi kaka, kwema sana kabisa.
Shwari kabisa. Mara mwisho tulikutana weekend iliyopita tukaongea vingi sana, issue ya Mzize, tukazungumza vingi sana, golikipa wa Taifa Stars, vile ambavyo yote tetesi zake zinahusishwa Simba Sports Club, na tukaona ameagwa. Na tulichozungumza kuhusu Mzize tunaweza kusema 90% tukiziacha 10 tu ndio kitu ambacho kimetokea.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Tuko vizuri, tuko vizuri na watu wameona kama ulivyosema. Na hapo ni kazi hapo kwa Mzize tumeona Yanga wamepambana, abaki kabaki nyumbani. Ehe, tumeona upande wa wakala japokuwa mchezaji amebaki nyumbani lakini mahusiano yameenda hivyo alivyoenda. Kwa sababu inaonekana ilifika hatua mchezaji achague upande mmoja. Achague wakala au achague timu. Akiangalia timu ilivyomlea, ilivyomfanya kwa yeye, basi mwisho wa siku akachagua upande wa timu. Kwa hiyo ilienda hivyo, tulikuwa sahihi 90% kama ulivyosema.
Sawa. Leo tunaweza tukazungumzie mambo ya pre-season kwanza hapa, na moja kwa moja tuanze upande wa Young Africans. Tumpe heshima yake kama bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michuano kama CRDB Federation Cup, yeye ndio bingwa wa msimu uliokwisha. Sasa anajiandaa kwa ajili ya msimu huu. Pre-season yao unaionaje, wakiwa wametoka KMC wakaenda Rwanda na hivi sasa tunaona wako kule Avic Town. Jana timu ilikutana pale viwanja vya Gymkhana, sio? Tukaona wachezaji ambao wametoka timu ya taifa wameungana. Pre-season yao unaionaje?
Kusema ukweli ukiangalia Simba na Yanga, Yanga wamekuwa na pre-season nzuri sana. Kwa sababu katika michezo mitatu nikiangalia haraka haraka wameshinda. Umeona wamekuwa na mwendelezo wa ushindi. Na hiyo inaonekana wanapokuwa nyumbani uzuri tumeona wamepata mechi tofauti. Wamepata mechi Rwanda, wamepata mechi nyumbani. Mechi ya Rwanda tuliona ushindi ulivyokuwa, japo walianza kwa kufungwa, walitangulia, lakini mwisho wa siku wakafanya comeback ya kibabe wakashinda. Walivyorudi hapa wakacheza na Fountain Gate kama unakumbuka. Walishinda ile mechi kwa magoli 2-1. Lakini siku ya jana pia walikuwa wanacheza na Tabora na pia umeona siku ya jana wameibuka na ushindi. Kwa kifupi tunaweza tukasema na tena ushindi wa kibabe, ina maana wamerudi kwenye namba yao, maana jana zilikuwa goli 4. Kwa hiyo ukiwaangalia Yanga hawajapoteza, hawajadraw kwenye pre-season yao. Na hiyo inakupa picha kwamba wanaanzia walipoishia. Yaani mwendelezo wa kushinda mechi nyingi ndio kitu ambacho wamefanya msimu ulioisha na ndio umeanza hivyo hivyo katika pre-season yao. Japo sasa hapo hapo nikiunganisha, wewe unajua siku sio nyingi hapo mbele kunaenda kutokea dabi. Sawa? Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji tayari washatuma salamu. Wameshatuma salamu. Tukizungumzia watu kama Pacome, si ndio? Ukiangalia katika hizo mechi tatu tunazozisema, mechi ya Lion kule Rwanda alifunga na akaassist. Sawa? Na ukizungumzia mechi ya jana dhidi ya Tabora United, bado Pacome ameendeleza kiu yake ya kuendelea kutafuta magoli. Kwa hiyo hii inatoa taswira gani? Inatoa taswira kwamba ukirudi nyuma tena, dabi ya mwisho ambao walikutana Simba na Yanga, Pacome alikuwa ni moja ya watu ambao walihukumu Simba. Unaona? Kwa hiyo ukiunganisha hivi vitu hivi, inaonekana kabisa huyu mchezaji amerudi na kuna kitu anakitaka. Ehe. Kwa hiyo sijui sasa huu mwendelezo wake wa kuassist na kufunga hiyo siku ya dabi inaendaje kuwa? Ehe, hilo la kwanza. Lakini la pili pia Mzize ambaye naye alihukumu dabi iliyopita, Ameendelea kubaki na kila kitu kinaonyesha atakuwemo. Kwa hiyo najaribu kuunganisha homa ya hizi pre-season hizi na huko wanapoenda kukutana zinaweza zikatutengenezea taswira fulani au joto. Unajua kadri siku zinavyoenda joto au homa ile ya dabi nayo inazidi kufanyaje?
Kubwa sana.
Kama ulivyoona juzi kidogo ilikuwa inakuja ile tunacheza tucheze, ushaanza kuiona ile
Yes, nimeanza kuona.
tayari yani hawa mapacha washaanza kuwa na hiyo joto. Ile ni joto tu, yani si kitu kingine. Hii tunacheza tuchezi ndio inaanzaga hivi. Kwa hiyo hii yote inatupa picha kwamba kabla ya mabonanza haya ya Mwananchi na Simba Day, akili zao wote ziko kwenye kuwaza nini hiyo dabi inayokuja kati yao.
MTILASON, kwa kitu ambacho nakiona, sijui nakiona mimi binafsi kwa Pacome Zouzoua msimu huu kama anatumika kama mbeba ramani, sio tuseme mbeba maono ya Young Africans. Amekuwa ni mchezaji ambaye pengine anaonekana kama mfalme kuanzia mchezo wa mwisho aliocheza Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Young Africans kabeba ubingwa. Pacome tumemwona kazi aliyoifanya, kashinda, kaasisti. Tukaona kwenye mchezo dhidi ya Rayon Sport, iko ndio kitu ambacho amekifanya. Msimu huu amekuwa kama ndio sema icon ya Young Africans. Labda kuelekea msimu unaofuata tutegemee kumuona Pacome ambaye hatujamuona katika misimu ya nyuma yote, yani kumuona Pacome the best zaidi ya Pacome yule ambaye tumemuona kwenye misimu yote.
Sahihi, na kurudisha nyuma kidogo. Wanasema hakuna safari ambayo inakosa kiongozi. Ukirudi nyuma kidogo, msimu uliopita huu, nyuma yake kidogo na uliopita tena, Young Africans alikuwa anaonekana nyota wao kinara, top player kabisa ni Stephane Aziz Ki. Sawa? Japo baadaye tunaona alikuja kuongezeka Chama, kulikuwa na hiyo vita ya Pacome, sawa, Chama na Stephane Aziz Ki. Kuna huo utatu.
Kuna ule msimu fulani, ni ukatisha hapo kidogo, kuna ule msimu yani ukiona picha ya Mayele basi unaona Young Africans iko hapa.
Ni sahihi. Kwa hiyo wa nyuma kabisa. Kwa hiyo unaona watu wanavyopokezana kijiti. Mayele ameondoka kama ndo top player wa Yanga wakati anaondoka. Baada ya kuondoka, lakini turudi nyuma, ngoja nirudi nyuma kabisa. Top player wa Yanga kabla ya Mayele alikuwa ni Faisal, kama unakumbuka. Faisal kabla hajaondoka ndo alikuwa ndo kinara, mchezaji kinara, top player wa Yanga. Na hilo utaliona kwa wakati ambao hata Yanga kuna baadhi ya game anakuwa na hali ngumu, lakini Faisal alikuwa anaamua. Kuna michezo mingi anaamua. Na mpaka anaondoka alikuwa tayari ana assist zake nzuri na magoli mazuri mpaka Fei anaondoka. Kuondoka kwa Fei kunamtengeneza Fiston Mayele kuwa ndio mbeba maono tunasema. Kwa muda wake mpaka anaondoka tayari alikuwa ni yeye. Kwa hiyo kuondoka pia kwa Fiston Kalala Mayele kukatengeneza mbeba maono mwingine ambao ni Stephane Aziz Ki, na alilithibitisha hilo kwa kuondoka kama MVP, maana MVP ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo muda wote huo wakati wa utawala wa Stephane Aziz Ki Pacome alikuwepo, lakini hakufanikiwa kuwa na nyota kali au kuwa mbeba maono wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unalolisema ni sahihi. Baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka, washabiki, viongozi na wapenda mpira wote wanaona kabisa kwamba kwa makubwa ambayo ameyafanya Pacome, yeye anastahili kuwa mbeba maono. Na yeye mwenyewe hilo amelipokea kwa mabega mawili, ndio kama wanavyosema. Anajitahidi kuonyesha kwamba tumeona hapa juzi maneno yalikuwa mengi, tumesajili watu, yeye anajaribu kuonyesha kwamba pamoja na watu wakubwa wote waliokuja, hiyo haizimi mimi kuwa mbeba maono wa Dar es Salaam Young Africans. Na hilo nalimudu kwa sababu alikuwa anaona kabisa apewi nafasi sana huko wakati wako wao manyota watatu alikuwa Chama, japokuwa tunaona ukilinganisha nafasi ya Chama na Pacome, Pacome alikuwa na nafasi nzuri kuliko Chama. Kwa hiyo kuondoka kabisa kwa Chama, kuondoka kabisa kwa Stephane Aziz Ki kunatengeneza mwanga kabisa kumwandaa yeye kuwa ndiye kinara, mchezaji kinara au top player wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa huo ukinara au top player au kwa maneno, lazima wewe uoneshe. Ndo kama alivyokuwa akifanya Stephane Aziz Ki, anaonyesha mpaka mtu anapewa tuzo ya MVP, haijaji kwa bahati mbaya wala haiji kimakosa. Kwa hiyo Pacome yeye analibeba hilo kwa kuonyesha, mimi tu sio kwamba kinara, bali ninachokifanya lazima kionekane moja kwa moja kimeenda kuibeba team. Ndio tunaona ana assist, anafunga. Pre-season zake mbili amethibitisha. Mechi ya Lion ameassist na amefunga, si ndio? Na hii mechi ukiangalia hii, achana na hizo za nyuma za dabi, ukiangalia hii ya mwisho ya pre-season pia ya Tabora amefunga. Kwa mwendelezo wa kufunga na kuassist ni moja ya vitu ambavyo wachezaji wakubwa wanavifanya.
Na ndio vitu ambavyo vilikuwa vinampa credit nyingi Stephane Aziz Ki. Alikuwa assist ana assist, na panapostahili kufunga anafanyaje? Anafunga. Kwa hiyo 100% unachokisema ni sahihi. Pacome ndio mchezaji kinara wa Dar es Salaam Young Africans kwa sasa, na bado Pacome analithibitisha hilo kupitia anayoyafanya katika mechi ambazo amecheza hapa karibuni.
Hivi inaweza ikawa huu ndo msimu ambao pengine Pacome utakuwa msimu wake wa furaha zaidi, maana tunaona kwenye timu tukiangalia mazoezi, tukiona tu kwa picha, yani Pacome ni mchezaji ambaye anafurahia zaidi kuwepo Young Africans, lakini pia kwa msimu ulivyoisha, vile ambavyo kulinganishwa na Jean Charles Ahoua, nani atakuwa MVP, ni kitu ambacho kama amekipokea na inaonekana kama anafurahia kucheza hapa Tanzania, pia ataifurahia ligi kuu Tanzania bara, pengine zake kamuongezea morali zaidi kuendelea kufanya vizuri.
Ni sahihi. Ukiangalia kuna upacha mwingine tunausahau. Ukumbuke ndani ya Dar es Salaam Young Africans kuna watu kama Maxi Mpia Nzengeli, naye sio mtu wa kumbeza kwa mambo yake na spidi yake na kila kitu alichokuwa anajaribu kukitoa kwenye timu. Si unakumbuka mmoja wa wachezaji ambao ni alama, si ndio? Hatuwezi kumbeza, lakini unapomzungumzia Pacome ni wazi anaonyesha kufurahia, kwa sababu kulikuwa na maneno mengi, watu wengi walikuwa wanaamini Pacome hawezi kukaa na kudumu Dar es Salaam Young Africans kwa yale makubwa anayoyafanya. Wewe unakumbuka klabu bingwa, kuna game alikuwa anaonyesha kabisa ule ukubwa wake, sawa.
Game dhidi ya CR Belouizdad, kitu kama hiko.
Hii mechi ambayo watu walikuwa wanaamini imeisha, lakini ilivyokuja nadhani ilikuwa nyumbani hapa, kitu kama hicho. Alionyesha kitu kikubwa sana. Kwa mchezaji anavyoonyesha kitu kikubwa katika michuano hii mikubwa Afrika, wengi waga wanatengeneza picha kwamba huyu bwana msimu ujao hatunaye. Lakini naendelea kusifu kama nilivyomaliza interview ya mwisho kwamba kikubwa ambacho viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanastahili pongezi ni kuhakikisha wachezaji wazuri wanaendelea kubaki kwenye kikosi. Unapozungumzia hao ndio huwezi kumwacha Maxi Mpia Nzengeli, huwezi kumwacha Pacome mwenyewe, huwezi kumwacha, na ile walilofanya juzi kwa Mzize huwezi kumwacha, si umeelewa? Hata ukizungumzia kina Mudathir huwezi kuacha. Hao ni wachezaji ambao akina Baka wameonyesha kitu kizuri sana katika msimu wao wa mwisho, lakini uendeleaji wao wa kuendelea kubaki unatengeneza kitu kikubwa sana, umeona? Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja mchezaji mwenyewe kuwa na furaha ni kitu cha kweli na kinaonekana, kwa sababu anaamini tayari uongozi umeniamini. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans tayari umemwamini kwa kiasi kikubwa. Alafu na kuondoka kwa nyota ambao walikuwa wanaaminiwa kuliko yeye kunamfanya aone kabisa sasa huu ndio wakati wangu rasmi wa mimi kuonyesha kwa wananchi nilichonacho mimi ni hiki. Na narudia kuongea, tutegemee makubwa sana kutoka kwake Pacome msimu huu, ili nalirudia la kupigia mstari, tutegemee makubwa kwa sababu ndio mchezaji pekee ambaye anaonekana kuandaliwa kuja kuwa nyota wa timu. Kwa hiyo kama aliishia pale kwenye ushindani ule wa MVP, naona naye mwenyewe na nafsi yake anaamini kabisa ile haitoshi, natakiwa niwe MVP ambaye hamna maswali, hamna ubishi, silinganishwi na yoyote. Nipewe MVP nikionekana nimestahili kwa asilimia zote. Yeah.
Tuangalie sasa ukubwa wa Young Africans squad ambao wamesajili MTILASON. Ni squad kubwa sana, na hata pale ambapo Engineer Hersi anazungumza kwamba malengo yetu ni kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, watu wanarudi nyuma kidogo na kusema hii sio kweli, malengo ni kwenda kutoa challenge. Pre-season itatamatika, Young Africans full itaonekana pale ambapo tunapoenda kwenye mchezo wao wa kirafiki kwenye wiki ya mwananchi au siku ya mwananchi pale. Aina ya timu ambayo ameialika Bandari kutokea pale Kenya, unadhani ni kipimo sahihi kwa Young Africans au Young Africans wanajaribu kutaka tu kutengeneza kama tamasha then furaha ipatikane? Ni timu ambayo unaona kabisa inaweza kupishana na Young Africans ambayo imetoka kufanya mazoezi makali, wachezaji ambao ni quality, kila kitu. Young Africans wao kwenye nafasi yao wapo kwenye tunasema level fulani. Ukiangalia aina ya pre-season yao, kambi yao, quality ya wachezaji, benchi la ufundi, klabu yenyewe yani inavyojitosheleza.
Kwa maoni yangu mimi, yani ukiniuliza hilo moja kwa moja bila kupepesa, mimi nitakwambia Bandari sio kipimo sahihi kwa Dar es Salaam Young Africans. Na nina sababu za kukwambia hivyo. Ukirudi msimu ulioisha kule nchini Kenya, Bandari wamemaliza wakiwa nafasi ya 8. Kwa hiyo ukijaribu kulinganisha sasa Bandari na timu zetu za Tanzania, hapa tunazungumzia timu kama Coastal United. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaangalia, je, kwa Yanga na Coastal ni kipimo sahihi? Kwa sababu tunavyozungumzia Mwananchi Day ni siku ambayo wa Tanzania wanasema ni siku ya kutesti.
vifaa vyako, siku ya kutesti squad yako yote mbele ya mashabiki wako. Yaani unataka kuonyesha mashabiki kwamba nilichowaletea ndio sahihi. Sasa mpira mchezo wa wazi, kama kipimo sio sahihi kitaonekana pale hadharani. Si umeelewa? Tukiongelea tao Lion, umeona Lion kwenda kuwachukua Yanga, umeona ni kipimo sahihi. Umeelewa? Na hawajaangalia kwamba wamepoteza vipimo vyao viwili msimu huu na msimu ulioisha vile vile walifungwa, sawa, katika bonanza lao la siku yao. Kwa mimi ukiniuliza kwa Dar es Salaam Young Africans kwenda kucheza na Bandari kwa sasa hivi, Bandari ni timu ya 8. Unapozungumzia Polisi ndio bingwa wa Kenya. Ungeniambia kwamba anaenda kucheza Kenya na Polisi, kwangu mimi ingekuwa kipimo kizuri kwa sababu wanakutana mabingwa wa ligi. Umeelewa? Lakini anamwacha Polisi, anakuja timu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane kwenye ligi. Ndio unaenda kujipima nayo. Aliyakuwa umesajili wachezaji wakubwa kweli. Sijui hofu imetoka wapi. Na waamini sana viongozi wa Yanga, na muamini sana Engineer Hersi, na nimekuwa nikiona nikimsifu kama kiongozi bora, lakini niwe mwazi kwangu mimi. Kwa hiyo kwenda kucheza na Bandari hakikuwa kipimo sahihi. Ila sasa nikizungumzia upande wa pili, maana hapa nao niongelee upande wa pili. Kwa Simba wao wameenda pale pale nchini Kenya, sawa, lakini timu ambayo wanaenda kucheza nayo ni Gor Mahia.
Na wote wameamua kuichagua Kenya.
Wote wameamua kuichagua Kenya. Hapo hapo nitaongezea kwa nini wamechagua Kenya. Lakini ukiangalia wale Gor Mahia wamemaliza ligi mwaka jana wakiwa nafasi ya ngapi? Ya pili, sawa sawa na Simba wenyewe. Hata mwenyewe ukiangalia unaona kabisa Simba ameenda kujipima na timu kubwa, timu ya level yake. Si umeelewa? Kwangu mimi ukiniambia kipimo alichochukua Simba na Gor Mahia ni sahihi zaidi kuliko ukiniambia kipimo cha Yanga kwenda kucheza na Bandari, mimi naona hicho kwangu sio kipimo sahihi.
Tena kwenye ligi Yanga inatokea kwenye ligi bora zaidi Afrika.
Tuko kwenye ligi bora zaidi ya Afrika. Hapo kuna kitu umekiongea, kwa nini Kenya, kwa nini Kenya? Ukifuatilia miaka ya karibuni kuna bato kubwa sana linaendelea kati ya Wakenya na Watanzania. Tukiachana na chani, hata kwenye mitandao kuna vitu vingi sana, kuna ushindani. Yaani ujirani wa Tanzania na Kenya ni tofauti na Tanzania na Rwanda, Tanzania na Uganda. Kuna ubishani mkubwa sana. Si umeelewa? Ukirudi kwenye chani, walichokifanya Tanzania ndicho walichokifanya Kenya. Hawachekani. Tunapozungumzia fainali ya chani anavyoenda kucheza Madagascar ni kwa sababu alimfunga nani? Kenya. Na unapozungumzia Morocco ni kwa sababu Morocco alimfunga nani? Alimfunga Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa wote viwango vyao vinakaribiana, hawachekani. Kwa hiyo hata hii ya kwenda kuchukua timu kule bado inaendeleza ule ule ubishi ule. Kwa sababu naamini ni kitu kizuri pia Wakenya watafuatilia sana haya mabonanza yetu kutaka kujua timu zao zinaenda kufanyaje. Yaani ni ile ile battle la ubishi linaendelea. Lakini kwa timu nizipongeze kwa sababu gani wameenda Kenya. Tumeona wote Kenya ametoa ushindani mzuri sana, sawa, katika michuano hii ya chani kama sisi tulivyotoa ushindani. Kwa ligi yao ni kweli haitufikii sisi kwa ubora, lakini tunaona kabisa kuna kitu wanakitengeneza. Wapo katika fomu nzuri sana kwa sababu chani inazungumzia wachezaji wanaocheza nyumbani, umeelewa eh? Na ndio tutakutana nao kwa asilimia kubwa hata kwenye mabonanza tutaenda kuona. Kwa hiyo kama una kumbukumbu vizuri utagundua hizi timu zetu kwenye mabonanza walikuwa wanaenda sana Zambia, wanakutana na Zesco, Vipers,
Kwenda kutafuta vipimo fulani hivi. Uganda,
Uganda, Zambia, Vipers Uganda huko. Lakini mwisho
Afrika Kusini kuna muda akafika
lakini sasa hivi wameangazia Kenya. Ukifuatilia hilo linakuunganishia pia na hata baadhi ya sajili. Umeona? Tumeona wote. Unapozungumzia mchezaji usajili mpya kama Bajaber yule pale, umemuona Mohamed Bajaber ametokea Kenya ujue. Sawa? Ukimzungumzia Duke Abuya ametokea Kenya, si ndio? Tayari tunaona hata baadhi ya wachezaji wao wameanza kupenya. Hapa nyuma ukirudi utaangalia Waganda walikuwa wametawala hapa miaka ya nyuma, kina Dani Sserunkuma, kina Aucho ndo anaishiaishia. Sawa? Wakina nani wengine kidogo ni masakini, unaweza ukaona sasa hivi kwa Kenya wameanza kuingiza wachezaji wao.
Emmanuel Okwi.
Emmanuel Okwi miaka ya nyuma alikuwa Waganda wamedominate sana kwenye ligi yetu. Sawa? Wakina Owino, George Owino, sorry, wengine kidogo sio, lakini hapo wao wanatosha. Ukimwangalia Okwi alichokifanya, wewe mwenyewe inakupa picha. Kina Dani Sserunkuma inakupa picha. Kina Aucho inakupa picha upande wa Uganda kwamba unaona kabisa Waganda walidominate ligi yetu. Kwa hiyo kuja kwa Mohamed Bajaber anakuja wapi? Anakuja Simba, timu kubwa, si ndio? Kuwepo kwa Duke Abuya na kufanya vizuri, anatokea wapi? Asili yake kabisa ni wapi? Ni Kenya. Kwa unaona kabisa na sisi tunavyoenda kuomba mechi na wao tayari ligi ya Kenya nayo ukiangalia inaonyeshwa sasa hivi miaka karibuni tofauti na zamani. Kwa hiyo tunaona kwa ukaribu kwamba kuna game nzuri wanatoa.
Kwa hiyo hata ukiangalia matokeo ya timu zetu na timu kama Polisi ya karibuni ni kipimo kizuri, of course, ni wasifu wa Kenya wanakuja vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona ukizungumzia machaguo ya nchi, Kenya ni nchi sahihi. Ukizungumzia timu, mimi nitakwambia Simba kucheza na Gor Mahia ni kipimo sahihi, weka tiki. Lakini kuzungumzia Yanga na Bandari kwangu mimi sio kipimo sahihi. Yeah.
Amani, stop, tuende swali la pili. Kesho unajua siji.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.